Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili juu ya tafsiri ya Qur'ani kwa upande wa kina mama, na tukiwa tuko kwenye Suratul An'am, na leo hii tutaondokea aya ya 50 na ngapi? Leo hii tutaondokea aya ya 52 hadi aya ya 53. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikanwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajhahu ma 'alayka min hisabihim min shay' wama min hisabika 'alayhim min shay' fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Wakadhalika fatanna ba'dahum biba'dhin liyaqulu haula'i manna Allahu 'alayhim min bainina alaysa Allahu bi'a'lama bishakirin. Sadaqa Allahu al-azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema Allahu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama wakati alipofanya hamu kwamba awaondoshe mbele yake kwa muda wale watu maskini kwa sababu ya matakwa ya wale wenye uwezo, yani matajiri waheshimiwa, walipomtaka Mtume sallallahu alayhi wasallama asikae na watu kama wale kwa sababu yeye ni mtu mkubwa, au pale ambapo wao wanakuja kuzungumza na Mtume kwamba wale watu duni, wachafu, wenye nguo kongwe, hawana mali yoyote, pale mbele yake awaondoshe. Walikuwa dhana hiyo wanayo wale makafiri ambao walikuwa Mungu kawapa uwezo, walikuwa wakijiona hawataki mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama muda wa kuwa wao wapo kuwaona kabisa wale maskini. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuliona jambo hilo sio zuri, yeye haangalii utajiri wa mtu, anaangalia imani ya mtu. Huyo aliyemwamini kwake ndiye mbora, huyo ambaye hajamwamini ni sawasawa na mnyama tu, tena mnyama wenyewe pengine ni nguruwe au mbwa. Sasa Mungu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wala tatrudi alladhina, na wala usiwafukuze wale ambao, wala tatrudi alladhina, na wala usiwafukuze wale ambao Yad'una rabbahum, wanamwabudu Mola wao, bilghadati wal ashiyi, asubuhi na jioni. Wala tatrudi alladhina, wala usiwafukuze wale ambao yad'una rabbahum, wanamwabudu Mola wao, bilghadati wal ashiyi, asubuhi na jioni. Yuriduna wajhahu, wanataka radhi zake. Yuriduna wajhahu, wanataka radhi zake. Hata siku moja usije ukafuata ushauri huo, kwa maana wala tuti man aghfalna qalbahu, wala usimtii kabisa yule ambaye moyo wake tumeughafilisha, hauna habari na sisi. Wattabaa hawahu, na akawa anafuata matamanio yake tu. Wakana amruhu furuta, na amri yake ikawa imechupa mpaka. Mtu kama huyo kabisa usimtii. Wala tatrudi alladhina, na wala usiwafukuze wale ambao yad'una rabbahum, wanamwabudu Mola wao, bilghadati wal ashiyi, asubuhi na jioni, wanaswali vizuri tu. Yad'una rabbahum, wanamwabudu, wanaomwabudu Mola wao, bilghadati wal ashiyi, asubuhi na jioni. Yuriduna wajhahu, wanataka radhi zake. Usije ukawaondosha mbele yako kwa sababu ya makafiri, kwamba wanataka wawaondoshe mbele ya macho yako usiwaone, waone wewe, hali ya kuwa wao bado ni maadui wa Mungu, wale ni vipenzi vya Mungu. Ma alaika, si juu yako wewe, min hisabihim, hesabu yao. Ma alaika, si juu yako wewe, min hisabihim, hesabu yao, min shay'in, kwa kitu chochote. Wewe utaulizwa ya kwako na utalipwa ya kwako, na wao wana ya kwao. Wama min hisabika, na haikuwa hesabu yako, alaihim, juu yao, min shay'in, kitu chochote. Kila mmoja atabeba mzigo wake, ataulizwa na kulipwa kwa lake. Fatatrudahum, ukaja ukawafukuza hao. Fatatrudahum, ukaja ukawafukuza hao. Fatakuna min adh-dhalimin, ukaja ukawa miongoni mwa madhalimu. Tendo hilo usijifanya hata siku moja, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile hamu yake ya kuwalingania makafiri na tamaa yake wakisilimu watasilimu wengi, basi alitaka kumili kwenye ushauri huo mwovu mbaya wa watu walioghafilika na kutaka kuwaondosha wale maswahaba zake ambao kila wakati wako nawe kwa sababu ya umasikini wao. Ma alaika, si juu yako wewe, min hisabihim, hesabu yao, min shay'in, kwa kitu chochote, utaulizwa juu ya hao. Wama min hisabika, na haikuwa hesabu yako, alaihim, juu yao, min shay'in, kwa kitu chochote. Kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe na kwenda kuulizwa. Fatatrudahum, ukaja ukawafukuza hao bure. Fatakuna min adh-dhalimin, na ukaja ukawa tena ni miongoni mwa madhalim, waliodhulumu watu wa Mungu wanaomwabudu Mungu. Ukiwafukuza tena utakuwa una nani wa kukaa karibu yako? Kwa maana usije wafukuza, ukiwafukuza utakuwa ni miongoni mwa madhalimu. Ma alaika min hisabihim, si juu yako wewe hesabu yao hata kidogo, min shay'in, kwa kitu chochote. Wama min hisabika, na haikuwa hesabu yako, alaihim, juu yao, min shay'in, kwa kitu chochote. Wewe utaulizwa ya kwao na wao wataulizwa ya kwao, sije ukataka kujibebesha mzigo mwingine. Fatatrudahum, ukaja ukawafukuza hao. Fatakuna min adh-dhalimin, na ukaja ukawa miongoni mwa madhalim.
Kwa maana ukiwafukuza utakuwa ni miongoni mwa madhalimu. Wakadhalika, na vile vile, wakadhalika, na kama hivyo, fatanna ba'dahum, tumewatia mtihani baadhi yao watu, bibadhi, juu ya baadhi, wengine tumewafanya maskini, wengine tumewafanya matajiri. Ndo mtihani huo. Utajiri ni mtihani, lakini vile vile na umasikini ni mtihani. Alikuweko Sheikh Rashid, Mungu amrehemu, alikuwa akisema hivyo, utajiri ni mtihani, umaskini ni mtihani. Tumefahamiana eh? Basi ndio hivyo hivyo, Mungu amrehemu. Wakadhalika, basi na namna kama hiyo, wanaojiona wao matajiri huwa wanapokuja kwako kuzungumza na wewe wafukuze wale maskini. Basi wakadhalika, na kama hivyo, fatanna ba'dahum, tumewafanyia mtihani baadhi yao viumbe, ba'dahum bibadhi, wao kwa wao, wengine tukawafanya maskini, wengine tukawafanya matajiri. Liyakulu, ili waseme, haulai manna Allahu alaihim, hawa ndio ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha juu yao, min bainina, kati yetu sisi, hao ndo vibopa wenye uwezo, kama kuonyesha kwao labda wale wasio mali wasio utajiri labda ndo wamekoseshwa kheri. Liyakulu, ili wengine waseme, wale mafakiri wale waseme, haulai, hawa wenye uwezo, hawa matajiri, manna Allahu alaihim, amewaneemesha Mwenyezi Mungu juu yao, min bainina, kati yetu sisi, kwamba waone hata wale wasio kitu, kwamba labda wale wenye kitu ndo wameneemeshwa, kama wanavyojiona wao, kwa sababu wana uwezo, matajiri ndo wameneemeshwa. Huu ni mtihani tu, kwa sababu kheri ya mtu si kupewa utajiri, bali yawezekana kheri ya mtu ni kupewa umaskini, kwa sababu atakuwa yupo karibu na kumshukuru Mola wake. Sasa Mungu anauliza, alaisa Allahu, je, hakuwa Mwenyezi Mungu bi'alama bishakirin, kuwa ni mwenye kuwajua zaidi wale wenye shukurani? Alaisa Allahu, je, hakuwa Mwenyezi Mungu bi'alama, kuwa ni mjuzi zaidi, bishakirin, kwa wale wenye shukurani, yani wenye kumshukuru Mola wake, wenye kumshukuru Mola wao ni wale ambao wamekinai na hali waliokuwa nayo, hata kama ni umaskini, lakini wanaishi katika hali ya utajiri, kwa sababu wanajua kwamba ule umaskini ni sehemu ya kheri kwao. Mfahamiana hapo eh? Wala tatrudi alladhina, na wala usiwafukuze wale ambao yad'una rabbahum, wanamwabudu Mola wao, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni, yuriduna wajhahu, wanataka radhi zake. Ma alaika, si juu yako wewe, min hisabihim, hesabu yao, min shay'in, kwa kitu chochote. Wama min hisabika, na haikuwa hesabu yako wewe, alaihim, juu yako, min shay'in, kwa kitu chochote. Waache wafanye mali, kila mmoja atalipwa kwa mujibu wa mali zake. Hutobeba wewe mzigo wao kama vile ambavyo wao hawatobeba mzigo wako. Fatatrudahum, ukaja ukawafukuza hao bure, halafu fatakuna minadh-dhalimin, ukaja ukawa ni miongoni mwa madhalimu.
Wakadhalika, na kama hivyo ambavyo wenye uwezo wanawaona ni kinyaa wale ambao hawana uwezo kiasi ambacho wanamshawishi mtume, wanapokuja wao kuzungumza na mtume awaondoshe pale. Basi na kama hivyo, fatanna ba'dahum, tumewafanyia mtihani baadhi yao viumbe, bibadhi, juu ya baadhi, kwamba matajiri wamefanyiwa mtihani juu ya maskini, maskini dhidi ya matajiri. Liyakulu, ili waseme wale walio mafakiri, haulai manna Allahu alaihim, hawa ndio ambao Mungu ameneemesha juu yao, min bainina, kati yetu sisi, sisi katufanye maskini, hao ndo kawapa neema, wanastarehe vizuri hapa duniani. Kwamba waseme kwamba wale waliokuwa matajiri ndo Mungu kawaneemesha kawapenda, na kumbe sivyo ilivyo. Waone kwamba kama wao wameonewa hivi na matajiri ndo wamependwa. Ni mtihani tu, mali ni mtihani, ufakiri ni mtihani. Alaysa Allahu, je, hakuwa Mwenyezi Mungu bi'alama bishakirin, kuwa ni mwenye kuwajua zaidi wale wenye shukurani? Mungu anachotaka ni kushukuriwa. Ukiwa huna hiyo mali, mshukuru Mola wako kwa kukosesha mali. Pengine ingeli kufanya ukawa mbaya wewe, usiwahi kuswali, usiwahi kusoma, na mali hiyo pengine ingelikuwa ni kisaidizi cha maovu. Lakini mshukuru Mungu pale ambapo kwa kufanya jitihada yako ya kutwa ni kupata chejio na pengine kisitosheleze. Mfahamiana hapo kwamba wenye mali wamepewa mtihani kwa mali yao na dhidi ya wale mafakiri wataishi nao vipi, lakini na wale mafakiri na wao wamepewa mtihani wataishi vipi na wale wenye mali, na nafsi zao wataziweka mahali gani? Watakuwa na dhana kama ilivyo dhana ya wengi kwamba matajiri ndio wamependwa, Mungu kawapa mali, au watashukuria umaskini walionao kwamba ndiyo kheri yao. Ni mtihani tu. Mungu ndo alaysa Allahu bi'alama bishakirin, je, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi kwa wale wenye kushukuru? Anawajua. Na mara nyingi wanakuwa ni wale ambao hawana mali, ni mafakiri, kwa sababu wao washaki naye ufakiri wao na wanamwabudu Mungu ili utajiri wao wakaupate huko akhira. Kwa hapo tutaishia kwa leo hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.